Lekishon Shangaye itafuatana na Mheshimiwa Samuel Khadaya Hhayuma, Mheshimiwa Ezra John Chiwelesa jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo. Kwanza nitangulize pongezi kwao wizara nzima, akiwepo waziri mwenyewe, naibu waziri, katibu mkuu pamoja na manaibu katibu wawili. Lakini swala la kwanza ambalo nipende kusema ni kwamba kwa Tanzania tumekuwa na figures za mifugo kila mwaka tunaongeza, lakini ukijaribu kuangalia takwimu zetu sijui kama tunazo takwimu ambazo ni sahihi. Tunasema leo tuna ng'ombe milioni 36.6, mbuzi milioni 26.6 na kondoo milioni 9.1. Lakini tukijaribu kuangalia kwa idadi ya mifugo tulionao na mchango kwenye pato la taifa, kidogo inafikirisha. Ni lazima tujiulize kama taifa kwamba tunajali mifugo kama kitega uchumi au tunaona mifugo kama tatizo kwenye taifa hili. Kwa sababu leo hii tukijaribu kuangalia nchi kama Ethiopia ina mifugo zaidi ya milioni 70, lakini hatusikii serikali yao ikisema kwamba mifugo wamekuwa ni tatizo. Lakini sisi Tanzania tumewatangulizia wafugaji, tunawaona kama tatizo kwenye nchi hii. Na ndiyo maana kila siku ukishamtangulizia mtu ukimuona kama tatizo, huwezi ukamsaidia. Ni lazima tu change mentality kama serikali, ili wafugaji tuwaone kama ni watu ambao nao kwenye nchi hii tunaweza kuwasaidia wakaongeza uchumi wetu na maisha yao yakaimarika. Lakini tukiwaona kama tatizo, tutaendelea kuwalaumu kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye swala la hereni. Kaka yangu Msukuma pale alizungumza, lakini mimi binafsi pia wananchi wangu kila siku wamekuwa wakilalamika kuhusiana na swala la hereni, na mimi binafsi sioni kwamba ni kitu ambacho kitatusaidia kujua idadi ya mifugo Tanzania. Kinachotakiwa kama tunataka kujua idadi ya mifugo tulionao, tuendeshe sensa kwa kila wilaya. Tuna wakuu wa wilaya, tuna madas, tuna wakurugenzi, tuna watendaji wa vijiji, tuna watendaji wa kata, wafanye hiyo kazi. Lakini sio tunaenda tena kuwatoza Watanzania wenzetu wafugaji fedha kwa ajili ya kuhesabu mifugo yao. Sisi kama serikali tuwekeze ili tupate kujua idadi ya mifugo na ili tuweze ku accrue economic basis kutoka kwa wafugaji. Sio tunawaona wafugaji kama tatizo.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Emmanuel, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Edward Kisau.
Nataka tu nimpe taarifa kwamba idadi ya mifugo tayari inajulikana. Tumeambiwa hapa ni milioni 30. Kwa hiyo sasa sijui wanakwenda kufanya nini tena.
Mheshimiwa Emmanuel, taarifa unaipokea?
Hiyo taarifa inapokelewa kwa mikono yote miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wafugaji ambao tumekuwa kwenye ufugaji kuanzia utotoni mpaka sasa hivi, tunajua mifugo ni mali, ni dawa na ni kitanda kwetu. Kwa sababu mimi mfugaji nalalia ngozi, nakula nyama na maziwa na kunywa, nikiugua nachinja mifugo kwa ajili ya kuleta afya yangu ijirudie katika hali ya kawaida. Lakini watu wengine Tanzania tumewaona wafugaji kama ni watu ambao hawafai. Hata kwenye vyombo vya habari tunawaona wafugaji kama ni watu ambao ni wa kutoka hapa kwenda pale kila siku kuzunguka. Kwa nini wafugaji wanazunguka Tanzania nzima? Ni kwa sababu tumewanyang'anya ardhi. Ukijaribu kuangalia kwa wilaya yangu ya Ngorongoro, kabla ya eneo lile la pori tengefu kutengwa, hatujawahi kuhamahama. Lakini mwaka huu itakuwa mara ya kwanza kwa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kuhama kwenda kutafuta malisho, kwa sababu tumewanyang'anya ardhi yao. Na ili tuone ni tatizo, baada ya lile eneo kutengwa, eneo la pori tengefu, mifugo zaidi ng'ombe 5780 wamekamatwa kwenye lile eneo, Na serikali kuwatoza zaidi ya shilingi milioni 578 kwa sababu hawana malisho, itabidi waende. Kwa hiyo ni lazima kama wizara, sijui kama ndugu yangu Ulega, wafugaji Tanzania hii, ukimwona waziri wa maliasili ana wivu na tembo wake. Sasa sijui wewe utakuwa na wivu na mifugo, kwa sababu Watanzania wafugaji wanaumia kwenye hii nchi. Hatujawahi kumsikia waziri wa mifugo akizungumza hadharani na kukemea tabia ya wafugaji kukamatwa na kutozwa shilingi 100,000. Hatujawahi kumsikia. Kwa nini tusisikie? Na wewe umepewa na rais wizara hii usimamie, uweze kuwatetea haki, kuwatendea haki wafugaji wa nchi hii.
Taarifa.
Sasa sijui kama kuna wizara, sijui kama kuna
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa
wizara.
Taarifa.
Shangae, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Cherehani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpe taarifa mzungumzaji. Kweli waziri wa mifugo anatakiwa aonee wivu wafugaji wake, wanakamatwa, wanatozwa faini, na wengine mfano Yohana Mahona aliuziwa ng'ombe wake 1221 na alishinda kesi, waziri hajatoa tamko. Lakini kuna Shabani Loya wa Ngorongoro ng'ombe 170 alishinda kesi, lakini waziri hajatoa tamko.
Asante. Mheshimiwa Emmanuel, taarifa naipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taarifa inayopokelewa kwa mikono yote miwili. Lakini kupe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, Disemba mwaka jana familia 27 walitaifishiwa ng'ombe 1922 Ngorongoro. Mpaka leo familia hizo zimekuwa maskini. Kwa hiyo mimi niombe, pamoja na masuala mengine, tuwatafutie wafugaji wetu maeneo ya malisho. Mheshimiwa Rais hawezi kukunyima fedha ukiwa na big vision, lakini ukiwa waziri unayekaa kila siku kama walivyosema wengine, ni lazima ufikirie namna ya kuwakamua hawa wafugaji wa nchi hii. Tumechoka kuonewa kwenye nchi hii. Tunahitaji na sisi tudhaminike na tuweze kuchangia uchumi wa nchi hii. Lakini swala lingine, swala la chanjo, nashukuru umetuletea dozi 1200 ya PPR, lakini toka mwezi wa 9 mwaka jana mpaka sasa hivi hawajachanja mifugo, kwa sababu kwenye wilaya zetu wewe unapeleka chanjo lakini hauna fedha za operation kwa ajili ya kufanikisha. Sasa sijui chanjo zitaenda kwa mifugo yenyewe. Tunahitaji gari, tunahitaji fedha kwa ajili ya wataalam kwenda kuchanja mifugo. Lakini
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha.
wamechukua muda wangu kwa taarifa, naomba niongezee.
Hapana Mheshimiwa, taarifa ni sehemu ya mjadala.
Nashukuru mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.